Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania kupitia bodi yake yani TPLB. Kwa upande mwingine, siku ya leo wameweza kutoa tamko zito kuhusiana na kuwafungia wachezaji wawili. Mmoja ni wa klabu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumwongelea Clatous Chama, na mwingine ni mchezaji wa Young Africa Stephane Aziz Ki, ambapo kwa upande mwingine wachezaji hawa ndio mastaa katika timu zao na wote wameweza kufungiwa michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC, bila kusahau kwa upande mwingine michezo hii watakwenda kuikosa katika mizunguko ya ligi kuu ya NBC na wameweza kutozwa faini ya 500,000 kila mmoja wa wachezaji. Kwa hiyo jumla ya wachezaji wao wote faini yao ni milioni 1. Kwa upande mwingine kupitia bodi inayosimamia ligi kuu Tanzania bara wameweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari, ambapo taarifa hii inasema hivi: kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Novemba 4, 2022 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi yafuatayo. Wakaandika ligi kuu NBC, NBC PL, wakaandika mechi namba 64 Young Africa 1 Simba 1. Wakaandika hivi: timu ya Young Africa imetozwa faini ya shilingi 500,000, imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia chumba cha kuvalia kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu uliofanywa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Oktoba 23, 2022. Adhabu hii ni kwa kuzingatia uzingativu wa kanuni ya 17 kipengele cha 21 na kipengele cha 60 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Wakaendelea, mchezaji wa timu ya Young Africa Stephane Aziz Ki na Clatous Chama wa klabu ya Simba wamefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukwepa kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo. Wachezaji hao kwa nyakati na mazingira tofauti walionekana kufanya hili kwa kusubiria nje ya kiwanja ili kusubiri zoezi la kusalimiana likamilike ndipo waingie kiwanjani. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 41 kifungu cha 5 kipengele cha 5.4 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia bodi yake TPLB. Kwa upande wa Chama amefungiwa michezo mitatu huku Aziz Ki akifungiwa michezo mitatu na wote wameweza kutozwa faini ya shilingi 500,000. Kwa upande wa mechi ambazo atazikosa Aziz Ki ni mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Big Stars na mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Huku kwa upande wa Mwamba wa Lusaka michezo ambayo ataikosa ni mchezo dhidi ya Singida Big Stars, dhidi ya Ihefu Soka Club na Namungo Football Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine Chama pamoja na Aziz Ki wote wataikosa mechi ya Singida Big Stars. Lakini kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Edo Kumwembe, maestro legendary as a living legend, kwa upande mwingine naye pia ameweza kuachana vikali TFF kwa hiki ambacho wameweza kukifanya, kuwafungia ni wachezaji kisa kuto kusalimiana tu na wenzao. Edo Kumwembe amemposti Chama na Aziz Ki kisha kaandika hivi: unamfungia Chama Aziz Ki mechi tatu kisa walikwepa kuwapa mikono wapinzani, na nasikia kanuni ipo kabisa, tangu lini fair play ikawa lazima? Upuuzi kwa waliotunga na kuzipokea. Kuna mambo ya umuhimu hatutekelezi. Tumeona wachezaji kupeana mikono ni muhimu. Mmepita katika vyoo vya viwanja mkaona kinachoendelea. Huyu ni Edo Kumwembe akijaribu kuachana TFF kwamba wanawafungia tu watu, lakini vyoo vya viwanja haviko salama. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuwafungia wachezaji hawa TFF wamekosea sana, kwa sababu mambo ya fair play, mtu akiamua kumpa mwenzake mkono ni mambo tu ya kupeana mikono. Mtu anaweza akaamua mpe mkono ama simpe. Kwa hiyo Edo Kumwembe ameweza kuachana vikali TFF kwa hiki ambacho wameweza kukifanya. Sasa kama ni mdau wa soka, nini maoni yako? Nenda eneo la comment ka comment hapo kuhusu hiki ambacho wamefanya TFF. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.